Kwenye masomo tulionayo ya Jumamosi hii ambayo tunatoa pia kwa heshima ya kumheshimu mzazi mtakatifu wa Mungu, mama wa Mungu, Bikira Maria, siku ya Jumamosi. Tutabaki kidogo kwenye somo la kwanza na matokeo ya Adam na Eva ni tatizo lile lile la kutokumpa Mungu kila kitu, na adui alitumia huo mwanya kuwapiga. Narudia tena, tatizo la Adam na Eva la kudanganywa ni kwa sababu the totality of their heart was not with God. Ule moyo wao haukuwepo kwa Mungu wote, na adui alikuwa anacheza na akili zao. Ndio hicho alichofanya shetani, ni kucheza na akili zao basi, na akawakamata. Alijua nini Mungu alichowaambia. Ndio maana ukisoma huku mwanzoni alivyokuja aliwaambia eti Mungu anasema msipinde kidogo, mkipinda kidogo Mungu anajua mtakuwa pamoja naye, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa alichotumia ndio hiyo trick, na Eva ka strip kutoka kwenye makusudi ya Mungu na akamchukua pia na mume wa Adamu hivyo hivyo. Na Mungu akamwambia Adamu, kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako kuliko ya kwangu, kwenye complete surrender, kuweka moyo wako kwa Mungu, manake Mungu anakuwa ni wa kwanza na wa mwisho. Sauti yake inakuwa ni final kwako. Imemesa kuna watu wengi duniani, tuna sauti 1050 kila siku, kila mahali, kwenye vyombo vya habari, mitandaoni, majirani, kila mahali, lakini inategemea final decision ya kwako inatoka wapi, na ikawaletea hayo majanga. Na angalia Mungu anapomtafuta Adam, uko wapi? Uko wapi? Sio kwa sababu Mungu alikuwa amejificha Mungu asimuone. No, Mungu alichagua kuwatafuta mwanadamu originally kama hawakutenda dhambi. Ule utaratibu, ile mahusiano, relationship, uko wapi mheshimiwa? Sio kwa sababu Mungu alikuwa hamuoni. Mungu alichokuwa anamwambia Adam, baba, mama, nilikuweka kwenye nafasi hii, lakini wewe nakukuta unafanya kitu kingine duniani. Uko wapi? Uko wapi? Unafanya nini duniani? Kuna kitu nilikuitia, lakini wewe unafanya kitu kingine ambacho ni nje ya kile ambacho mimi nilikuitia wewe duniani. Ndicho anachomwambia Adam. Kuna nafasi nimekupa. Alichopoteza, kitu cha kwanza ni position, nafasi ambayo Mungu amekupa. Alafu kuna vitu vya ajabu vikamvamia binadamu, likaanza suala la kuogopa, hofu. Nilikusikia nikakuogopa. Kuna kitu kiliwatoka hawa watu kabisa. Ghafla bilivuu, twinkling of an eye, kufumba na kufumbua, akajikuta wako uchi. Aibu imeingia, wametoka kwenye utukufu, glory. Ndio maana mwanadamu anajaribu kutafuta solution kwa system zake mwenyewe, alafu wakafeli pamoja na hilo. Na tatizo kubwa sio kwa alikuwa hafanyi kazi. Adamu alikuwa anafanya kazi, lakini kazi it was fruitful, inampa faida. Baada ya hili anguko, kazi anafanya haimpi faida, au biashara umeanzisha imeanguka. Ndio tofauti tulionayo ya hiyo, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kubarikiwa automatically, yeye wa kufanikiwa. Lilipoingia dhahama tu, kushindwa kukaingia. Ndio maana Mungu akaanza kumtafuta, mzee, uko wapi? Duniani ulikuja kufanyaje? Kuna kitu nilikuitia, unaenda kwenye kitu kingine. Na mioyo yao haikuwepo kwa Mungu 100%. Ndio maana you need that complete surrender. Umpe Mungu moyo wako, na ni zoezi tutaenda kulifanya hivi punde. That was it. Ndio hizi dhahama ya kuja kukaa na Yesu siku tatu nyikani, hawana kitu cha kula. Ni ile shida. Yesu anasema wakiondoka hivi, mbona ni dhahama? Siku tatu jala. Sio mtu ataanza usingizi sana, hata kama mahubiri atasikia. Wako kama kondoo asiokuwa na mchungaji. Ndio madhara ya kutokea huku. Na ndio ilibidi Mungu sasa aje peke yake akamtafute mwanadamu.
Amina. Tunachotafuta kwako leo ni umpe Mungu moyo wako na kila kitu. Hiyo experience ninayo, ni kitu ambacho huwezi kuelewa. Utaiona hii dunia ni tofauti sana sana sana. Leo nilikuwepo hapa kuanzia saa 12:30, sababu kulikuwa na watu fulani tunaonana nao waliotokea mbali. Na hisi alikuwa ni kati ya mtu watatu hayupo hapa, tulikuwa tumekaa pale na kati ya kijana mmoja kati ya tuliokuja alipewa namba moja na hisi na muumini mmoja kutoka Tegeta kama sijakosea. Na ni mara ya tatu nasikia kitu cha ajabu hivyo. Kwa hiyo wakati tunaongea kaniambia nilipata appointment kupitia kwa mtu fulani, akanipa namba na ana changamoto zake, unajua za maisha hapa na pale. Na akaniambia wakati ninaomba jana usiku ulinitokea, tukawa tunaongea pamoja nawe. Ndio maana nilisema japokuwa naenda kazini, lakini ngoja kwanza saa 12 nifike hapa tuongee mambo machache alafu aende. Kuna complete surrender. Mimi nikamwambia aliyekutokea ni Yesu. Ni Yesu amekutokea. Lakini anakuja amevaa fomu ya mtu mwingine. Ndio maana kuna watu hapo ukiuliza, mwingine anasema nilitokewa na bibi yangu. Ni sawa, lakini ni yule adui alivaa roho ya bibi yako. Unasema kabisa ni bibi nilimuona. Exactly, kuna watu namna hiyo. Au ni ndugu yako alikufa akakwambia nilimuona. Wengi anakwambia nilimuona, wanavaa ile sura. Yanatokea. Yanatokea. Nilipokuwa Kondoa kama mwezi umepita hivyo, alikuja familia moja kutoka huko Dar es Salaam all the way mpaka Kondoa. Na baba wa familia aliona klipu moja online, akaongea na mke wake. Mama alivyokuwa na tafakari akasema, you came to my dream, nilikuona umekuja. Na alivyokuja Kondoa, tulikuwa tumeenda Babati na mwenzangu tunayekaa naye kwenye jumuiya. Alafu akasema tulivyokuja kutoka Kondoa, zile nguo nilizovaa, akasema ndivyo hivyo nilivyokuona, so I know it's over. Sikiliza, lazima umpe Mungu moyo wako. Uko wapi? Usiende kwa Mungu kama mfanyabiashara tunao make contract. No, Mungu hayuko hivyo. Mpe kila kitu. Give him the whole of your heart, everything inside you mpe. Alafu utaona yake yake. Utapita kwenye dhiki, wote tunapita kwenye dhiki, kwenye hili na lile, kwenye but still kama uko na Mungu basi huwezi shindwa. Adamu walianza mapambano ya jasho kali na baya, hata hawa watu waliokuwa na Yesu. Kwa sababu gani? Ile relationship na Mungu hawakumpa yote, walikuwa ni nusu nusu, na shetani akatumia ule mwanya, kwa sababu hawakumpa moyo wao. Ndio maana akasema, mwanangu, nipe moyo wako. Usipompa Mungu ni dhahama, nakwambia. Tunaangukia kule kule, tunaangukia kule kule. Na Mungu alimsaidia kwenye hiki kitabu cha Mwanzo, wanasema Mungu akamtoa kwenye ile bustani ya Eden ili asile yale matunda ya uzima akaishi milele. Mwanadamu tunaishi kwenye portion ya muda, ndio maana kuna uzeni, tunazeeka na kuna kufa. Yaani angekula hayo, dhambi yake ingekuwa ni tano, isingekuwa na namna Yesu kuja kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa faida ya mwanadamu. Mungu amtoe asije akaangukia huko. Ndio maana alipoasi Lucifer na malaika wake, once kulikuwa kuna second chance. Hawakupewa. Hawakupewa. Binadamu anakosea mara 50,000, Mungu anamsamehe. Lakini wao walikosea mara moja tu. Ndio hiyo inawashangaza. Kwa nini sisi tulitenda dhambi mara moja, hatukuwa na msamaha? Mwanadamu ana msamaha mara 1000. Kwa nini? Ndio hiyo tofauti. Unless tungeishia huko, usingekuwepo na injili, sio tungekuwa tuko wapi? Nataka tukaombe leo na kujikabidhi kwa Mungu. Unachotafuta, mpe Mungu moyo wako. Tatizo la kutokumpa Mungu ndo hili liloleta hofu. Ndo maana nawaambia niliogopa. Unaogopa kiasi gani? Unakuwa na hofu kiasi gani? Hata ya kesho. Ni dalili kwamba kwa sababu hujui kesho italeta nini, kwa hiyo lazima uihofu. Na mazingira, mabadiliko ya serikali, tawala, ulimwengu unakokwenda, vitu watu wanavyosema dunia ina. Kwa hiyo huo wasiwasi ukikupiga leo unakwama.
Tafsiri una imani, lakini imani yako umeweka kwenye circumstance, mazingira ya kesho na yale yatakayokuja. Kama uko kwa Mungu utabehave tofauti. Hata watu ambao tunapigwa na hofu kali, wasiwasi, sintofahamu, kukosa imani na Mungu, ndio sababu hiyo. Mungu hana pengine mioyo yetu completely. Tunachotaka ni mpe Mungu moyo wako. It's a mystery. Maanake Mungu atatawala kila kitu. Ndio maana somo tulilosoma wakampa, sio tu kwamba walitoa kwa kupenda, lakini kwanza walizitoa nafsi zao kwa Bwana. Kutoa nafsi nimewaambia ni akili, utashi na hisia, kumpa Mungu vyote, and then the rest God act on you. Tunajua lazima tuwe na muda wa kuomba, na najua pia kuna watu wa kuonana nao pale mwishoni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sasa tunaenda kuomba, ni muda wa kuomba. Naomba kila mtu ajiweke vizuri, ni muda wa kuomba. Lakini prayer number 1, ombi la kwanza ni la kumpa Mungu moyo wako. Hili ni hiari, sio amri ya 11, sio amri ya, lakini Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu, sio njia zako. Zipelekee Mungu njia zako, mwambie sasa nibariki, nipe. Ni selfish nayo. Yaani unaambia Mungu bariki kile ninachokipenda mimi. Mwambie Mungu wacha mapenzi yako yao yangu, kama Sulemani akamwambia nipe hekima nijue namna ya kuact. Hakuomba vitu na Mungu akampa mara elfu hata vile ambavyo hakuomba. Mungu hajui, sio mjinga kama hajui kwamba tunahitaji mahitaji ya kawaida kabisa. He knows that we are in need of those things. Kwa tunaanza prayer number 1 ni submission ya moyo wako kwa Mungu. Amina. Kwa tunaenda kuomba hapo. Hili ni ombi la kipekee sana na ni ombi la hiari, sio amri ya 11. Kuna yale tutaomba ya kila mtu kadiri ya hali yake, tutaomba hapo. Kwa wale ambao wana changamoto za kusimama, unaweza ukaweka mkono wako kifuani. Kwa wale wengine, kama miguu yako iko sawa kama ya kwangu, kama unataka unaweza kusimama, kama hautaki unaweza kukaa. Unajua kuna vitu vingine ni kama unataka, kwa sababu ni hiari yako na haumdanganyi mtu, usisemi kwa sababu yangu au ya yule. Kama unaona ni ngumu usifanye, kwa sababu ukimpa Mungu moyo wako kuna vitu anaweza atakavidai. Sasa Mungu akidai umpe kila cha kwanza, ni hatari hapo. Utakuwa kama yule kijana aliyesema mi sheria nimezishika kanisani, ninakwenda zaka ninafanya hili ninafanya, mi sijai kufanya uchafu, sijai kufanya ubaya, I'm okay. Lakini Mungu akasema, mama, baba, umepungua na kitu kimoja, naomba moyo wako. Akamwambia Yesu, hapana, hebu nenda zako na mimi niende zangu. That's what he said. Ndio maana alihuzunika, hakusema kitu, akageuka zake akaondoka. Aliondoka. Na Yesu hakusema eti kwa nini unaondoka? Ni uhuru, it's a freedom. Kwa kumpa Mungu ni kitu kikubwa. Namwambia Mungu ni kama Isaac, tumepita huko, nataka tukaombe ili ujue nini unachokifanya. Kumpa Mungu moyo wako it's a big thing, nakwambia. Hata kama uko kwenye changamoto, anaweza akapitisha furaha na usipungukiwe, kama wale wa Korinto, watu wa Makedonia, katika umasikini wao na furaha iliongezeka, Mungu akawatengenezea utajiri wa ukarimu wa kutoa. Natafuta mpe Mungu moyo wako, umpe Mungu moyo wako. Ninaamini uko tayari. Kwa walioko tayari, tunaenda. Hiki ni kitu kikubwa sana. It's a big thing, nakwambia. Kuna vitu unaweza usivione leo, kaviona mwaka, miezi 6, miezi 5, huko mbele ya safari, lakini ni kitu cha rohoni. Mwambie Mungu kwa kumaanisha, usiongee kwa sababu unaongea. Yaani mwambie Mungu, I want to enter, nataka nikupe moyo wangu na kila kitu. It's enough mimi kuwa binafsi na uchoyo na tabia yangu. Wakati mwingine sikutolei, wakati mwingine ninakuwa na wasiwasi, nikikupa kesho itakuwaje?
Ningefanya hivyo ungekuta na mimi tayari niko kaburini nishapotea, hata mbele yenu leo singekuwepo. Namshukuru Mungu aliyeniokoa, na nikamwambia Mungu, kwa kuwa uliniruhusu niishi, na mimi nitaishi kwa ajili yako. Aidha nimepata, nimekosa, nimefanikiwa, nimeyumba, utabakia kuwa ni Mungu. Na sijawahi kuona siku amenitupa. Na kuhakikishia sijawahi kuona siku Mungu amenitupa. Naweza ukateleza, Paulo anasema, lakini hatuangamii. Unaweza ukapita kwenye majaribu lakini hauteketei. Still anakuhold. Unawezekana ukawa kama Daudi, lakini Daudi anasema Mungu kwetu ana Mungu wake ambaye ni msaada wa haraka, ni nguvu na kimbilio, hasa wakati wa shida. Angalia sana wakati wa shida kinatokea nini. Unaweza ikawa Mungu yuko silent, haongei, kana kwamba hayupo. Kwa yule unaona anapita, huyu anapata ajali moja anaondoka, huyu ajali gari nyanga nyanga, lakini hakuna hata scratch. Sio mwema kuliko wengi, lakini kuna misi ambayo Mungu anakuja kukutetea. Kama ni katikati ya wezi, wanaweza wasione kazi yako. Kama ni katikati ya mchawi, anaweza asione. Lakini kama wewe unamwibia Mungu, manake wewe ndio mhusika, na shetani anajua. Anapiga na hilo duka, kibanda Kariakoo utakifunga urudi nyumbani na kijijini urudi. Alafu uingie kwenye madeni. Mpaka useme pesa za watu nilizokopa za nini? Maana ulitegemea irudi, imegoma. Maona hao watu. Na mwingine amekopa mara mbili, amekuwa milionea, ametoka. Ya kwako umebakia kwenye madeni, hata nyumba itaweza ikauzwa. Tunachotafuta wewe, mpe Mungu moyo wako. Ni tendo la kiimani tunaenda kufanya. Weza kuweka mkono wako kifuani, ni mahali unajiachilia kwake. Namwambia Mungu, wote ni wanadamu, tuna toxic ya umimi, mimi kwanza yako, lakini kuna mahali Mungu anaweza kuingilia kati. Na kila kitu anaingilia kwa sikudanganye. Mungu tu sio mambo ya mbinguni. Ndio maana anasema mtwikeni fadhaa zenu, maana yeye anajishughulisha sana na mambo yenu, kazini, kwenye biashara, kila yani vile vitu tunavyofanya vya kawaida kabisa, Mungu anashughulika nao. Shambani, mazao, kilimo, everything God is there. Siambie kwamba Mungu hayuko huko. Kutoka kwenye moyo wako, naomba urudie maneno haya. Maneno haya isema kwa imani. Usiseme tu kwa sababu mtu amekwambia useme, lakini sema kwa imani na kumaanisha kutoka kwenye moyo wako. Tuseme, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimesimama mbele zako.
zako Unanijua kwa 100%.
Unanijua kwa 100%.
Unayajua maisha yangu.
Unayajua maisha yangu.
Unajua tabia yangu.
Unajua tabia yangu.
Unajua hulka yangu.
Unajua hulka yangu.
Unajua uchoyo wangu.
Unajua uchoyo wangu.
Unajua wasiwasi wangu.
Unajua wasiwasi wangu.
Unajua hofu zangu.
Unajua hofu zangu.
Kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye afya, kwenye kuishi, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, na kwa nchi yangu.
Kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye afya, kwenye kuishi, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, Na kwa nchi yangu.
Nimejaa wasiwasi Bwana.
Nimejaa wasiwasi Bwana.
Wewe unanijua ndani
Wewe unanijua ndani Na moyo wangu.
na moyo wangu. Bwana Yesu, kwa hiari yangu,
Bwana Yesu, kwa hiari yangu
ninautoa moyo wangu
ninautoa moyo wangu Kwako wewe.
kwako wewe. Neno lako limesema,
Neno lako limesema, mwanangu, nipe moyo wako, na macho yako
mwanangu, nipe moyo wako, na macho yako yapendezwe na njia zangu.
Yapendezwe na njia zangu.
Kwa hiari yangu Bwana Yesu, ninakwambia, ninakupa moyo wangu, uchukue Bwana, ninakupa nafsi yangu, utashi wangu, akili yangu, hisia zangu, na mwili wangu wote, ninakupa wewe Yesu, Na macho yangu kuanzia leo yanapendezwa na njia zako, na makusudi yako, Na yale unayoyataka wewe.
Kwa hiari yangu Bwana Yesu, ninakwambia, ninakupa moyo wangu, uchukue Bwana, ninakupa nafsi yangu, utashi wangu, akili yangu, hisia zangu na mwili wangu wote, ninakupa wewe Yesu, na macho yangu kuanzia leo yanapendezwa na njia zako, na makusudi yako,
Nisaidie Bwana Yesu, nijenge kwenye njia zako, nijenge kwenye makusudi yako, upendezwe nami. Nisaidie Bwana, mimi na familia yangu na ndugu zangu na wanaukoo wangu na wanajumuiya wenzangu na parokia yangu na kanisa zima, tukupe moyo wetu kama Maria alivyofanya. E Bwana Yesu, nisaidie. Asante sana. Bakia hapo, bakia hapo, bakia hapo. Inasikika mbinguni. Nawaambia hiyo sauti inasikika kule mbinguni. That heaven, that voice goes to heaven. Imekwenda mpaka mbinguni. Mungu sio kiziwi asisikie. Anasema kuna sikio duniani linasikia kila kitu wanadamu wanaongea. Kama manunguniko ana sikio linasikia. Hata hii proclamation, confession of your mouth, kukiri, anasikia. Yes. Niachie hapo. Baada ya kujitoa tunaingia kwenye maombi. Lakini tuko kwenye safari hiyo hiyo ya kujitoa. Kuna watu watasikia kama moto, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vitakuja na mtihani kwa kila mtu. Unapomwambia Mungu, hata Abraham, Isaka, mtihani wako ulikuja mara moja, ulikuja, lakini ni Mungu anayetafuta moyo wako. Yes. Kuna watu watasikia kama moto, kama moto. Hii confession umemfanyia Mungu mwenyewe, na anasikia kule mbinguni. Kwa hiyo iachie kwake, iachie kwake. Kuna hali utakayosikia like uncomfortable, hali sio ya kawaida, ni operation Mungu anapokuja. Na ndicho kitu yeye amesema nipe, sio kitu ambacho sisi tumejisikia. Ni yeye anakuambia mwanangu, nipe moyo wako, na umempa kwa kinywa. Na ndio mwanadamu anavyosema. Yes, iachie tu kwake. You will hear like fire. Hangaika na hali yako. You will hear something like kama moto unakuja. Mwingine atapelekwa mpaka kule nyumbani kwenye asili. Kama kuna asili ya nyumbani imekutesa, there will be a fire of the Holy Ghost. Hata kama ni hali ya umaskini, kuna mwingine atasikia furaha. Yes, thank you Lord. Yes. Roho wa Mungu anapita. There is a spirit going through. Taanza kukuonyesha hata mafunuo, revelation, ndoto, ufunuo. You will begin, utaanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona, kuvisikia vitu ambavyo hujawahi kuvisikia. Unapompa Mungu moyo wako, it changes everything. Haijalishi adui alikupiga kiasi gani. Na wakati mwingine amepiga biashara, amepiga mume, amepiga ndoa, amepiga hiki, amepiga kile, kwa sababu ulikuwa peke yako. Yes. Give God everything. Yes.
Kuna wengine huo moto unaosikia, utasikia kabisa kama kuna nguvu ya tofauti inaondoka.
Yes. Yes.
Kuna nguvu ya Mungu imekupeleka.
Yes.
Wengine mapepo hayawezi kuvumilia.
Haiwezi kuvumilia.
Kuna vitu utavisikia tofauti.
Yes.
Jitahidi tu kuwa connected na Mungu. Yuko hapa tayari.
Yes.
Kuna vitu vinafanyika. Kuna vitu vinafanyika tayari.
Oh my God. Oh.
Malaika wa Bwana wako vitani tayari, wako kutukulia.
Uachilie huo moyo, uachilie huo moyo. Ni moyo tu, yani ni moyo. Mungu hakudai kitu kikubwa, anaokudai ni moyo ili akutawale, na usipokubali kumpa utateseka, unabakia peke yako. Kwa hiyo endelea mbele za Mungu, nguvu zitapita. Power will go through, power will go through, power will go through, power will go through, kwa sababu ni Mungu anakuja.
Yes. Inapita. Inapita. Yes.
It's God who is coming to change that situation.
Yes. Yes.
Wetu kwa Mungu popote mlipo, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma kwenye kona.
Yes.
Na haijalishi shetani alikuja na magonjwa kiasi gani kwenye maisha yako ili aje kuharibu, jiachie. Kuna watu watatembea in that power, kwa sababu anayetake order ni Mungu, na anakuja kwenye hiyo hali, kwenye mazingira hayo. Release yourself in the power of God. There will be a power that will change everything.
Yes.
Jiachilie kwenye hiyo nguvu ya Mungu, itapita. Endelea kusurrender huo moyo wako, usikae kimya.
Yes.
Uweke moyo wako, mwambie Yesu, nakupa moyo wangu.
Yes.
Labda moyo wako tu unasononeka na watoto, inakunyima usingizi. Mama, baba, unatakiwa ulale.
Ni kweli hao wote ni wa Yesu. Ukimkabidhi Yesu sio wa kwako, umeshamkabidhi yeye, and Jesus will be responsible na hao. Yes. Thank you, Lord.
Achilia, achilia. Hata kama unasikia uchungu, huo uchungu surrender kwa Yesu.
Yes.
Surrender tu. Surrender.
Yes.
Kuna nguvu inapita isiyokuwa ya kawaida, isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Inapita, inapita, inapita.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Kila mmoja aliyoko hapa, endelea kuomba.
Jiachilie tu.
Mwambie Yesu, ninakupa moyo wangu.
Jiachilie tu. Yes.
Mwambie hata kama uko kazini, kwenye biashara hakujanyoka, mwambie tu, Jesus, I'm giving you my heart.
Yes. Kuna nguvu inapita.
Mungu, ninakupa moyo wangu.
Kuna nguvu inapita.
Mpe moyo kila mtu, hangaika, hangaika na Yesu.
Mapepo yanakimbia. Yes, yanakimbia, yanakimbia.
Yes, there will be power.
Nguvu za giza zinakimbia.
Yes.
Huo moto hayawezi kuvumilia. Hayawezi kuvumilia. Hayawezi kuvumilia. Yes, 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 yes. Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma.
Asante. Asante.
Yes, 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 yes.
Asante.
Yes, inapita, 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 inapita.
Asante.
Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Naachilia moto. Tunaachilia moto mpaka kule nyuma kwa kila mmoja. Kwa kila mmoja, juu ya hilo tatizo, juu ya hilo ombi, juu ya hilo hitaji. Moto wa damu ya Yesu Kristo unapita, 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 unapita isivyokuwa ya kawaida. Unapita mpaka kwa yule mtoto ambaye yuko shule. Bwana Yesu anamhudumia, anamhudumia. Jiachilie tu, jiachilie tu. Kuna namna kama unajisikia kusali, sali tu kwa sauti ya chini, sali tu kwa sauti ya chini sana. Kuna nguvu ya Mungu inapita, inapita, inapita. Pokea, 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 pokea mpaka kule nyuma. Huo ugonjwa, huo ugonjwa umesurrender kwa Yesu, umesurrender kwa Yesu. Huo ugonjwa Bwana Yesu anashughulika nao, anashughulika nao. Ni kweli operation nyingi umefanyiwa na sasa umechoka, umefika mahali ndani yako kuna hali ya kukata tamaa. Yesu anasema na moyo wako leo, nipe moyo wako mwanangu, pendeze na njia zangu, nami nitayanyosha mapito yako. Bwana ananyosha, Bwana ananyosha, Bwana ananyosha, Bwana ananyosha, Bwana ananyosha. Kuna jambo jipya analiumba, kuna jambo jipya analifanya. Pokea, pokea, kuna neema, kuna neema. Yes, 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 yes. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hicho kifungo ambacho kimekufunga, hicho kifungo ambacho kimekufunga, hicho kifungo ambacho kimekufunga, umehangaika kwingi, umehangaika kwingi, leo ni mwisho. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Bwana Yesu anakuhudumia, Bwana Yesu anakuhudumia. Pokea msaada, pokea msaada. Kuna neema ya Mungu, kuna neema ya Mungu. Pokea, pokea. Hayo mapepo ambayo yamekusumbua, watu wengi wamekuombea. Leo hii tunatoa oda, natoa oda saa hii kwa jina la Yesu. Moyo wake amewachiliwa kwa Yesu. Huna mamlaka tena ya kubaki ndani yake. Out, out, out. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu. Kwa huyo mtoto wake ambaye umemvalisha roho za ulevi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achilia huyo mtoto wake, achilia huyo binti, achilia huyo kijana. Hizo roho zilizomvalisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, amesurrender kwa Yesu, amesurrender kwa Yesu. Huna mamlaka, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila fedha unayopata, kila ukiitumbukiza kwenye biashara, ni kama unaipitiliza iweze kupotea. Na leo Yesu anafanya kitu, Bwana Yesu anafanya kitu, Bwana Yesu anafanya kitu. Hiyo biashara haitakuzalia mapooza tena. Umempa Yesu moyo wako, haitakuzalia mapooza. Na vile ulivyoviweka kwenye hiyo biashara ukavitoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naunguza hizo nguvu za giza zilizokamata kwenye biashara, na vile vitu ambavyo ulinyweshwa kwa mganga wa kienyeji wakati unazipigana hiyo biashara, ninaving'oa, ninaving'oa ndani yako kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kama unasikia kutapika, usimtapike mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anafanya, anafanya, anafanya. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasemesha malango ya hiyo ofisi, nasemesha malango ya hiyo ofisi yanayofukuzisha watu wanaosimama katika uaminifu. Nasemesha hayo malango kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Kuna mtu umehamishiwa kwenye ofisi, alafu watu wanakuambia hapa hawakaji watu waaminifu, hapa hawakaji watu waaminifu, na ndani yako imeingia hofu ya kwamba utaondolewa hapo mahali. Sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hautaondoshwa, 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 hautahamishwa tena hapo mahali unakaa, hapo mahali unakaa. Ninapamilikisha na nakumilikisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nakumilikisha. Iwe ni biashara, iwe ni chochote, nakumilikisha kwa jina la Yesu. Yes, pokea, pokea, pokea. Roho Mtakatifu anatembea, anapita. Bwana Yesu anapita, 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 anapita kwa kila mmoja, anapita kwa kila mmoja. Mpe moyo wako, mpe moyo wako. Yes, kuna mtu nasikia moyo unauma, kama Imekwamia kwenye kifua. Hiyo hali, hiyo hali, mpe Yesu, mpe Yesu. Unasikia kama unatamani upasuke hivi, unasikia kama unatamani upasuke. Bwana Yesu anafanya kitu ndani yako siku hii ya leo. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Jiachilie tu, kama utasikia kulia lia, kama utasikia hali yoyote ile ambayo inakuelekeza kwa Mungu, fanya, fanya, jiachilie, jiachilie. Bwana Yesu anafanya, Bwana Yesu anafanya, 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 anafanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mtu hamna vitu vinaenda sawa, kuna vitu haviendi sawa, ni muda mrefu, ni muda mrefu umehangaika huko nje, na leo umekuja hapa mahali kwa mara ya kwanza. Sikia sauti ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huo moyo, huo moyo, huo moyo. Bwana sema na moyo wake, sema na moyo wake, hivyo vitu ambavyo amepewa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na nguvu za giza zilizojificha kwenye hivyo vitu, na achilia moto wa damu Yesu, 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 afunguke, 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 afunguke kwa jina la Yesu. Yes. Jiachilie, jiachilie. Yes. Yes. Shangai mtu, hata usidili na mtu. Hata kama umemleta mtu hapa, Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Mpaka kule nyuma, kila mahali kuna malaika wa Bwana anachungulia hapa. Nguvu za Bwana Yesu zimetuzuilia hapa mahali. Zimetuzuilia hapa mahali. Hakuna kitu kitasalia. Hakuna kitu kitasalia. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Miguu inapokea nguvu, inapokea nguvu, inapokea nguvu. Hiyo roho ya kuzaa mapooza, hiyo roho ya kuzaa mapooza iliyoingia kwenye familia yenu, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, jiachilie, jiachilie, jiachilie. Nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Nasikia sauti ikisema, nahitaji sana nijifimbo, shida ninaanguka tu dhambini, kila mara mimi naanguka dhambini, sijui nimefungwa wapi, sijui nimefungwa wapi.
Every contract iliyofanyika kwenye maisha yake, every contract, every contract, every contract, every contract, every contract walizofanya wakuu wa giza, wakuu wa giza, wakuu wa giza, kila mikataba, kila mikataba ya wakuu wa giza, kila mikataba ya wakuu wa giza, kila mikataba, kila mikataba tena.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Nasikia kisauti. Bwana Yesu akusikie, Bwana Yesu akusikie. Leo unapokea msaada, unapokea msaada. Kifungo kilichokufungwa kutokea kwenye madhabahu za familia, madhabahu za familia uliofungwa, Mungu anakutoa, anakutoa, anakutoa. Pokea kwa Yesu, pokea kwa Yesu, pokea kwa Yesu. Nguvu za giza zinazokuingiza kwenye dhambi, zinazokuingiza kwenye uharibifu, na achilia moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu. Pokea, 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 pokea neema ya msaada, pokea neema, pokea neema ya kutembea kwenye njia za Mungu kwa jina la Yesu.
I release the anointing and the fire in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Father, I release the anointing and the fire.
Mungu uliyempa hii figo, Mungu uliyempa hii figo, uliyempa hii figo,
Break every chain. Kila kilichofigo kwenye maisha. In the mighty name of
ninaomba neema yako e Bwana ipite kwenye hizo figo, tengeneza hizo figo e Bwana. Mungu uliyetuumba, viungo vyote ulivitengeneza katika miili yetu, ninaomba pita kwenye hiyo figo, ukafanye miujiza, ukafanye muujiza, ukafanye miujiza katika jina la Yesu, ili figo ikae sawasawa, ikae sawasawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kila kilichoinua kwenye maisha, alichoinua kwenye kazi, kwenye kazi.
Roho Mtakatifu, tengeneza, umba jambo jipya, umba jambo jipya, na madaktari wakathibitishe katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ipite, neema ya Mungu ipite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Yes, yes, unapokea, unapokea. Kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya. Kuna mtu ukitembea wakati mwingine unasikia kama kuna utando, kuna wakati bado unajifuta usoni kana kwamba kuna utando hivi. Nguvu za giza ambazo zilikuja kwa mfumo wa utando zikakukamata kwa namna yoyote, tunaamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Moto, moto, moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho uliyomvalisha huyo mtoto hakuwa mlevi wala hakuwa mnywaji, imeanza tu. Hata wa familia mnashangaa ni kitu gani hiki kimetokea kwa huyu mtoto. Yes, Bwana Yesu anafanya, Bwana Yesu anafanya, Bwana Yesu anafanya. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Roho za miungu ambazo zimepita kwa huyu mtoto kutokea kwa mababu na mababu, naachilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Na mtenga huyu mtoto dhidi ya madhabahu zozote za kimila, madhabahu zozote za kifamilia zilizokamata na kuingiza roho ya ulevi ndani yake. Naachilia moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kuna vitu unaviuza, lakini kila mara anapokuja mteja linatokea jambo lingine, mteja anaondoka. Na kila mteja anapokuja analilia kununua hapo mahali, Lakini huelewi ni kitu gani kinatokea kinachosababisha hapo mahali usipauze. Huelewi ni kitu gani. Nasema na hiyo ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema na hiyo ardhi, chochote kilichofichwa kinyume na mapenzi ya Mungu na ulichomvalisha huyu mtu anayemiliki hiyo ardhi asipathamini pale mahali au apatakie tamaa, na achilia moto wa damu ya Yesu ingie ndani yake kwa jina la Yesu. Na mwaga moto wa damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi yake, na ninaifungua kwa damu ya Yesu. Ninaitangazia sasa, sikia neno la Bwana, kwa jina la Yesu utauzika, kwa jina la Yesu utauzika, kwa jina la Yesu utauzika, na fedha zako zitafanya jambo la maana katika jina la Yesu. Jiachilie, jiachilie, jiachilie. Samehe, samehe. Umeumizwa, umeumizwa, umeumizwa. Najua, najua umeumizwa, na waliokuumiza ni watu ambao hukutegemea kabisa, hukutegemea kama wanaweza kukufanyia hicho kitu. Wewe ni binadamu. Achilia, achilia, achilia. Neema ya msamaha imeshuka juu yako, imeshuka juu yako. Leo Bwana ana jambo jipya na wewe. Achilia moyo wako, achilia. Hata kama ulitendwa vibaya namna gani, hakuna jambo ambalo haliwezi kusameheka. Kuna neema ya Yesu Kristo inayotolewa msalabani. Yeye akiwa kwenye maumivu makali alisema nasamehe, wasamehe. Achilia, achilia. Kuna kitu Mungu anataka kufanya juu yako. Kuna kitu Mungu anataka kufanya juu yako, umekizuia kwa sababu ya kutokusamehe. Ruhusu neema ya Mungu ipite juu yako. Ruhusu neema ya Mungu ipite juu yako. Hata kama unasumbuka na habari ya kusamehe, jiachilie Bwana Yesu afanye kitu. Jiachilie Bwana Yesu afanye kitu. Jiachilie Bwana Yesu afanye kitu. Yes, alikudhulumu. Ni kweli usingekuwa hapo ulipo saa hii. Amekudhulumu pesa zako nyingi. Ni kweli ulimwamini. Ulifanya biashara muda mrefu, lakini alitime mahali ambapo umempa pesa nyingi akakudhulumu. Huwezi jua Bwana anaweza akafanya muujiza zikarudi hizo pesa zako. Wewe achilia, samehe, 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 samehe. Kuna neema ya Mungu iko juu yako. Ruhusu. Yes, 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 yes. Pokea, pokea, pokea. Rudia kutamka haya maneno. Sema, e Bwana, na uachilia moyo wangu mbele zako. Ninakuomba e Bwana, nitengeneze, nitengeneze Yesu, nitengeneze Yesu. Ondoa kila kisichofaa kilichoingia ndani yangu kwa njia ya kukanyaga katika maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, au watu niliowapa pesa zangu wakazitumia vibaya kunyang'anya baraka zangu, kunyang'anya mafanikio yangu. Kwa damu ya Yesu ninakata na kuzuia kila hila za adui zilizopata uhalali pasipo kujua kwa njia ya maneno yao au maneno yangu. Ninaamuru moto wa damu ya Yesu upite sasa na kuvunja, kuharibu kila hila kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyamaza tu kimya. Bwana Yesu anafanya kitu. Bwana Yesu anafanya kitu. Bwana Yesu anafanya kitu. Bwana Yesu anafanya kitu. Yes, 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 yes. Pokea, pokea. Ukipataga hela hizi zinavyoisha hujui, hujui zinaishaje, mpaka unajiuliza, unajitahidi mpaka kuandika vitu unavyovinunua, unajitahidi lakini unashangaa, unashangaa. Mungu anafanya kitu. Mungu anafanya kitu siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, saa hii, saa hii naongea na wewe haya, unasikia mikono kama inawasha. Kuna mwingine unasikia kabisa kama kuna mtetemeko fulani unapita ndani yako. Bwana Yesu anafanya kitu, Bwana Yesu anafanya kitu na anakufungua, anakufungua. Si kwamba pesa upataji, unapata. Nguvu za Mungu zinapita juu yako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hizo dawa zilizomwagwa kwenye hilo eneo la biashara pasipo wewe kujua, na wakati umekanyaga toka ulipopita hapo kwenye biashara, wateja wamepukutika, wamepungua. Nasemesha hilo lango la hiyo biashara, sikia wewe malango, ninakufungua kwa damu ya Yesu. Ninaamuru nguvu za giza zilizojificha kwenye hiyo biashara, ninakusemesha kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zilizokimbiza hao wateja, ninaamuru kwa mamlaka ya Yesu, achia wateja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I release the anointing, the grace, grace, grace to
Yes.
Yes, wateja wanarudi, wanarudi, wanarudi.
Be broken, be broken. That chain, that chain, that chain.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Pokea tumboni mwa mama na mama, pokea tumboni mwa mama na mama, pokea tumboni mwa mama na mama, tangu viuno vya babu zako, toka katika viuno vya bibi na babu.
Madhabahu iliyokukamata. Kuna mtu uliapishwa, uliambiwa usiporudi nyumbani tuone, tuone.
I break that chain, I break that chain, I break that chain of setback, failure, regret, regret, every failure in your life.
Unajifanya unamtumainia Mungu, tuone. Ulisemeshwa haya maneno na mtu akiwa kijijini alikusemesha kwa njia ya simu.
I release that anointing. Haya, begin to live, begin to live, begin to live, begin to live by the authority of heaven.
Mungu anafanya kitu na yale maneno umeona yakianza kufanya kazi ndani yako, ikaingia hofu, na pale alipokuwa anaongea akitamka hofu ndani yako ukasema ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Ninafungua kila kifungo, kila kifungo alichokiweka kwenye maisha yao. In the mighty name of Jesus.
Mungu anafanya kitu, Mungu anafanya kitu.
In the mighty name of Jesus.
Nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, na ninaamuru nguvu za Mungu zipite ndani yako sasa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Funguka.
In the mighty name of Jesus.
Yes, yes, pokea, pokea, pokea.
Your spirit possess her life. Spirit has possessed her life.
Kuna mtu kila kutaka kuchukua hatua ya kuja kwenye ibada, kuna vitu vimeinukaga, ni kama uzito fulani, hali fulani au vikwazo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every spirit that possesses her life. Anza kuachia, anza kuachia, anza kuachia. Vyote hata na miguu yako.
Hata mwingine umekuja hapa leo, lakini umejitahidi kwa kulazimisha sana.
Ninakuwa na vile viatu vilivyomvalisha kutoka kwenye asili, kutoka kwenye asili. Ninakuwa na vile viatu vilivyomvalisha kwenye asili, kwenye asili, kwenye asili.
Yaani mahali uelewi umetokana na nini. Adui anakupiga vita kwa sababu anajua mahali ulipo, ukivuka utawasaidia wengi na utakuwa msaada kwa wengi.
I break them by the authority of heaven. In the mighty name of Jesus.
Hicho kilichokamata nguvu za giza zilizoelekezwa kwako kwa sababu umekuwa lango la familia. Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu juu ya hilo lango, juu ya hilo lango, nguvu za giza kwa mamlaka ya Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, out, out, kwa jina, achia maisha yake. Kuna mtu ameshikilia hatima ya watu wengi sana kwenye familia, na adui anakupiga vita kwa sababu anajua akifaulu kwako amefaulu kwa wengine wote. Na unaona, na unaona rikama damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu tamka mwenyewe kwa kutamka, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yes, piga chini. Yes, acha hiyo damu ipite. Inapita kama moto, kama moto, inapita kama moto, inapita kama moto. Kuna watu hapa ni malango na wamekamatwa kama malango. Wewe unajijua, kuna wengine hawajijui, lakini umekamatwa kama malango. Nguvu za Mungu zinakufungua, zinakufungua. Funguka kwa jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funguka, unafunguka. Kuna watu wamekamatwa kama malango, wengi wengi wamekamatwa kama malango. Nguvu za Mungu zinapita leo, yanafunguliwa haya malango, yanafunguliwa haya malango. Unafunguka kama malango, unafunguka kama malango. Funguka, funguka kwa Yesu. Fire on you, fire on you, fire on you kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funguliwa. Yes. Malango. Kuna wengine mnajijua, wengine hamjijui. Ishara mojawapo wewe ni malango. Angalia watu wengi kwenye familia au kwenye maisha yenu, ukoo, wengi wakitaka hata kama ni ushauri wanakupigia wewe. Haijalishi ni wa kwanza au wa mwisho. Ukiwa lango, unaweza kuwa lango kwa njia ya haki kama Yakobo. Esau alikuwa wa kwanza kuzaliwa, lakini alipewa uzaliwa wa kwanza kwa haki. Sasa mimi nasemea kwa haki. Kama wewe ni lango kwa haki, Mungu ameweka kitu ndani yako. Wengine wataomba tu ushauri, wengine wanaomba hata pesa mtaji, wengine wanaomba hiki. Mungu kuna kitu amekifanya. Kuna wengine mmekamatwa kama lango. Nguvu za Mungu zinapita sasa. Leo unafunguliwa sahihi, unafunguliwa sahihi, unafunguliwa sahihi. Pokea, pokea msaada wa Mungu, pokea msaada wa Mungu, pokea msaada wa Mungu. Haya magonjwa unauguza mara kwa mara, wewe sio mtu wa kuuguza kila leo kila leo. Mungu ameweka mapumziko Bwana. Haiwezekani kila mara, hata kama Mungu alisema pamoja na ile dhiki kuna nafasi Bwana atakupa ya kufurahishwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Na wewe ni mtoto wake, una haki ya kupokea. Neema ya Mungu iko juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mateso, ndani yake kunakuwa na neema ambayo inakupa kuvumilia na kupita hicho kipindi. Unapoona kuna vitu haviko sawa sawa na roho yako haikupi kutulia, maana yake yamkini kuna namna adui anafanya kitu na Bwana Yesu anafanya kitu juu yako sahihi. Neema ya Mungu iko juu yako. Pokea sahihi, pokea sahihi. Leo ni siku yako ya uhuru. Pokea. Yes. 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 Naona vitu vingi vikifanyika. Bwana anafanya kitu kikubwa, anafanya kitu kikubwa ndani yako, anafanya kitu kikubwa ndani yako. Unakaa na mwenzako ndani, lakini huna furaha naye, huna furaha naye kabisa, huna furaha naye. Ukweli ni ukweli, Mungu anajua na wewe mwenyewe unajua, nayeongea habari zako sahihi, unajijua. Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu. Kama kungekuwa na nafasi ya kuondoka, ungeondoka, lakini unaangalia watoto, unaangalia namna ulivyokaa na huyu mtu kwa muda mrefu, unasema hapana, wacha nivumilie. Furaha imeondoka. Bwana leo anakutengeneza, leo anakutengeneza, anarejesha furaha. Bwana anatengeneza haya yaliyokuwa Sababu anatengeneza haya yaliyokuwa sababu. Najua umekimbiwa, najua inauma sana kukimbiwa wakati ukiwa kwenye matatizo, najua inavyouma, lakini Bwana ni mwaminifu mwenye rehema. Pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu. Msamehe huyo aliyekukimbia, msamehe tu huyo aliyekukimbia. Neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Neno la Mungu linasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake hupatanishwa naye. Pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu. Yamkini Bwana atamrudisha, nani ajuae? Pokea neema ya Mungu, mwachilie ndani ya moyo wako, mwachilie ndani ya moyo wako. Yamkini ulishatamka, hata akirudi sitaki tena, pengine ulishatamka. Futa hayo maneno kwa damu ya Yesu. Ninafuta hayo maneno aliyoyatamka, aliyatamka katika hasira, aliyatamka katika huzuni. Ninaomba rehema ye Bwana kwa ajili ya hayo maneno. Nasimama mbele zako ye Mungu kama mtumishi wako, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo mbele ya madhabahu hii na mbele ya kuhani wako ambaye Mungu umetupa kati yetu siku hii ya leo. Tunafuta kwa damu ya Yesu hayo maneno kwa jina la Yesu. Apokee hiyo haki, apokee hiyo haki, pokea kwa jina la Yesu. Kuna mtu utapigiwa simu leo. Yes. Yes, na zaidi ya miaka miwili mitatu hujapokea simu ya huyo mtu. Unasikia tu yupo huku yupo kule. Tashangaa. Tashangaa. Yes. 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 Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Kuna mtu ulishajisemea moyoni, huu ugonjwa ndio utakaoniua. Huu ugonjwa ndio utakaoniua. Na ndani yako ushaipokea hiyo kitu. Ushaipokea hiyo kitu. Biblia inasema utahesabiwa haki kwa maneno ya kinywa chako. Futa hayo maneno. Hata kama umeugua, hata kama ugonjwa umekuwa ukiwaua wengi, sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo. Sio kwamba Bwana atakuchukua kwa ugonjwa. Najua kufa tutakufa. Tunaweza tukafa kwa ugonjwa, tunaweza tukafa kwa njia nyingine yoyote. Lakini si kwamba unajiandikia saini kwamba lazima nife kwa ugonjwa huu. No. Si Mungu, hilo neno si halitoki kwa Mungu, hilo si sawa sawa. Nafuta hayo maneno, nafuta Bwana Yesu, nafuta na wewe futa kwa mwenyewe kwa kinywa chako, futa, nafuta hayo maneno. Sitakufa kwa huo ugonjwa ambao nimejisemea au niliambiwa au niliambiwa na daktari ndio utanichukua. Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nitakufa saa Bwana ametaka nife, lakini nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu ni mtoto wa Mungu, ataishi, asimulie matendo makuu ya Bwana. Natamka afya juu ya huo ugonjwa, natamka uzima juu ya huo ugonjwa, natamka uzima juu ya hiyo biashara, natamka uzima juu ya afya, natamka uzima juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Yes. Pokea. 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 Mara kwa mara unaota ndoto upo kijijini, upo na watu wa aina fulani kwenye eneo ambalo limekuwa likitumiwa kutambika kule kijijini kwenu. Ni ishara ya kwamba umefungwa toka kwenye hilo eneo, na madhabahu ya hapo mahali ndio ambayo inatumika. Amemkiri Yesu Kristo kwa moyo wake. Shetani huna uhalali tena wa kuleta hizo ndoto wala kumsumbua wala kumsumbua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu namtoa kwenye hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, namweka wakfu katika damu ya Yesu Kristo na kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na kumfungua dhidi ya hivyo vifungo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uhuru katika jina la Yesu. Yes. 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 Kuna mtu ana saluni na kwenye saluni mpo wengi kwenye hilo eneo ambalo kuna saluni, lakini kuna mtu ambaye ndani yako unamhisi ana vitu vibaya anavifanyaga, na haipiti wiki lazima aje kwenye ofisi yako. Atakuja tu hata tie story au afanye kama anataka kukusaidia. Na ulikuwa na wateja wengi sana, na huyo mtu amefanya kitu, na kila anapokuja kusaidia anaimarisha nguvu zake ili kukuondolea wateja. Na kuanzia leo namfukuza kwenye hiyo ofisi kwa damu ya Yesu Kristo. Hutakanyaga kwenye hiyo ofisi kwa nguvu za giza, hutakanyaga katika jina la Yesu. Nguvu za giza ulizozielekeza kwenye hiyo ofisi, ninaamuru kwa mamlaka ya Yesu kwenye hiyo saluni, ninang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka tena, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu Kristo. Acha hiyo saluni katika, na achilia moto wa damu ya Yesu kwenye hiyo saluni. Naweka kinga ya ulinzi wa moto wa damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu, kwenye hizo dryer, na achilia moto wa damu ya Yesu kwenye vifaa vya ofisi ambavyo ulivishika ukiwa umeshika dawa za kienyeji, katika jina la Yesu. Na viweka wakfu kwa damu ya Yesu na vikomboa na kuvitakasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia mimiminiko la wateja kwenye hiyo biashara, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ya Mungu, mwangalie mtumishi wako. Amefunga safari toka mbali, amekuja mahali hapa. Imani yake ni kwako, e Bwana. Ameamini ya kwamba Mungu unaweza kumsaidia. Naomba e Bwana usimpite siku hii ya leo. Usimpite huyu mtoto wako e Bwana. Usimpite e Bwana, usimpite. Mazingira aliyo nayo wewe unayajua, unayajua Yesu. Unayajua mazingira aliyo nayo. Usimpite Yesu, ana watoto, ana watu wanamtegemea. Mazingira kila anachokifanya kimekataa. Naomba neema yako e Bwana iwe juu yake siku ya leo, iwe juu yake siku ya leo, iwe juu yake siku ya leo, iwe juu yake e Bwana. Jesus, Jesus, Jesus. Neema yako iwe juu yake, iwe juu yake siku ya leo e Bwana. Usimpite e Bwana. Unapodhuru wengine, hudumia maisha yake, hudumia watoto wake, hudumia uchumi wake, hudumia na kazi yake e Bwana. Ameachwa peke yake, hata anaowaomba msaada hawamsaidii. Naomba e Mungu usimwache, usimwache mtoto wako. Umembariki kwa kwenye hiyo ofisi, lakini hana amani. Hana amani hapo mahali. Amekuwa mtu wa kuchekwa. Wengine wamemwambia ona alivyo mzuri, lakini hata aolewe. Wengine wamekuwa wakimdharau na kumcheka na kumwambia maneno mabaya ya kwamba amekuwa mtu wa hivyo na atabaki hivyo. Rehema yako e Bwana Mungu mtakatifu, wewe usiyetuhesabia dhambi, unayetufutia makosa na hatia, ukatupa kibali tena machoni pako, ninakuomba mtazame huyu mtoto wako, mtazame na umkumbuke e Bwana. Wewe uliyesema nitamfanyia msaidizi, usimwache e Bwana. Ingawa alikuacha, ingawa alishindwa mahali akarudi dhambini, rehema yako ilimvuta na kumnyanyua tena. E Mungu mtakatifu mwenye rehema, mkumbuke e Bwana, ukamkutanisha na mtu sahihi uliyemwandaa kwa ajili ya maisha yake, umsaidie e Bwana, ili ulimwengu na watu wakajue ya kwamba alikutegemea wewe, ukamsaidia. Neema yako e Bwana isiyofungwa na umri, hata kama e Bwana nafsi yake imekuwa na mahangaiko, neema yako iliyokuu e Mungu imsaidie mtoto wako, imsaidie e Bwana, na ijulikane ya kuwa wewe ni Mungu kwa wote wa kutumainio, ijulikane e Mungu mtakatifu. Yes, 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 yes. Jiachilie, jiachilie, jiachilie. Yes. Imba tu kwa imani. Na baada ya kuimba wimbo kidogo, kama unajisikia kulia lia, kama unajisikia kutulia tu, tulia tu. Kuna namna Mungu atapita kwa namna ya ajabu. Damu ya Yesu inanena mema. Hata kama ni mara yako ya kwanza, hata kama mtumishi hajasogea sehemu ulipo, mwamini Mungu ambaye yuko mahali hapa. Ardhi yote iko chini ya uwezo wa Yesu Kristo mwenyewe, na Mungu amezingira hapa mahali anatuhudumia. Jiachilie tu, Bwana anafanya jambo jipya. Damu ya Yesu inanena mema, damu yake Bwana Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Nyamaza kimya tu, ukiweza kufunika macho, funika macho yako. Wakati Father anaendelea kupita huko, jiachilie. Damu ya Yesu inanena mema, hata kama hatakufikia, yuko hapa. Akupita tu ni ishara kwamba Yesu Kristo anakuhudumia. Jiachilie, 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 jiachilie. Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu. Yes, yes, yes. Kuna mtu ameandika mkopo benki na wamemnyamazia kimya. Ni mkopo umeandika, lakini nasikia sauti ndani yangu ikiniambia ni pesa ulizoandika, Mungu hataki uchukue hizo pesa, utaenda kupunguza.
Kamwombe Roho Mtakatifu atakusemesha kiwango cha kupunguza. Utawaambia na umekuwa ukikopesha hao watu mara kwa mara, na umekuwa mwaminifu kwao, lakini kiwango ulichoandika Mungu hataki uchukue kiwango hicho kwa sasa. Utaenda mwenyewe, utatulia katika sala, Roho Mtakatifu atakuongoza kiwango cha kupunguza, alafu utaandika na utapewa hizo pesa. Ni muda kidogo umepita, kama mwezi na siku kadhaa au miwili mitatu, uko hapa na Mungu anakusemesha hili jambo, unajijua na una mambo ya msingi unataka kufanya, lakini kuna namna hata katika kufanya hayo mambo Roho Mtakatifu atakuongoza kwenye hicho kiwango ambacho utaandika, na zitakuzalia na utarudisha na utapewa tena, yamkini utaongeza wakati ujao. Jiachilie tu, jiachilie, jiachilie. Hiyo nguo ambayo iliibiwa, hiyo nguo ambayo iliibiwa, hiyo nguo ambayo iliibiwa ikaenda kufanyiwa mambo mabaya, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu usikiaje tu amani ya kuvaa pete. Umeolewa na una ndoa na hiyo pete una nzuri tu, si kwamba mbaya, lakini usikiaje tu amani ya kuvaa pete. Yuko mwanamke, yuko pia mwanaume, na Mungu anafanya kitu, sio kitu cha kawaida. Kuna kitu kinawindwa, na mara kadhaa kuna mwingine kati yenu mara kadhaa amekwisha kupoteza pete, na unaiona chumbani, lakini unavulia, unakuja kuiona sebuleni au sehemu nyingine tofauti na ile uliyokulia. Kuna namna adui anawinda hiyo ndoa. Na usema kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, shika wewe muhusika, shika hicho kidole cha pete ya ndoa, shika hicho kidole cha pete ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo. Aliweka agano katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Nasema na naachilia damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza zilizoachilia na zinazofuatilia hiyo ndoa, ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo ipite, ipite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pepo mchafu na nguvu za giza zinazotaka kuvuruga hiyo ndoa, ninaamuru kwa mamlaka ya Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Pepo mchafu uliyeingia ndani yake, unayeondoa amani na unayevuruga hiyo ndoa, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka, toka kwa jina la Yesu. Yes, yanaondoka, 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 yanaondoka. Yes. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna maneno uliapizwa na wazazi. Hayo maneno uliapizwa na unaona kama yanakufuatilia. Na si kwamba ulikuwa umekosea. Japokuwa kuna mwingine ulikosea kweli, lakini umeshafanya toba na nini, lakini unaona haya maneno bado yanakufuatilia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana ninaomba rehema. Ninaomba rehema kwa ajili yake katika jambo lolote lisilokupendeza lililopelekea akakosana na mzazi wake, baba au mama. Ninaomba rehema yako ipite juu yake, na yeye mwenyewe anapojinyenyekesha mbele zako, naomba umrehemu. E Mungu mtakatifu mwenye rehema, tunahesabiwa haki kwa damu ya mwanao. E Mungu, ninaomba hiyo damu ya Yesu Kristo ipite ndani yake na kumhesabia haki. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, maneno aliyotamkiwa ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Iwe aliapiza, iwe alitamka kitu, iwe alimwaga damu mahali, iwe chochote kilifanyika katika ardhi wakati anapiza hayo maneno, mbingu ikashuhudia na ardhi ikarekodi. Na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo, na ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu, maneno hayo, pepo na nguvu za giza zinazofuatilia hayo maneno, ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Atabarikiwa, ataongezeka, atafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo kama Bwana alivyoamuru, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasikia tena tu ndani yangu, nikisikia tu ndani yangu kusema ni binti, lakini ni binti na kijana mmoja, itabidi urudi kwa mzazi wako ukamwombe msamaha, ukamwombe msamaha kwa sababu ni kweli ulikosea. Utamuomba msamaha, utamtamkia, kama yuko mbali utampigia simu tena kwa unyenyekevu mkubwa, mwambie naomba unisamee mama, naomba unisamee kwa sababu nilikosea. Mama, mimi ni mwanao, nimekosea, naomba unisamee. Nimerudi kwa Mungu na nimepata maelekezo ya kurudi kwako kuomba msamaha. Najua una nafasi kwenye maisha yangu ya kunibariki au kunilaani. Naomba unisamee, naomba unipe baraka. Nitamkie baraka mama, nitamkie baraka baba. Tarudi useme, kwa sababu ni kweli ulikosea, Na sababu ilikuwa ni mahusiano. Wazazi walikukataza ukang'ang'anizia, na haya mahusiano hayakuwa salama, wazazi waliona sio salama, na ni kweli hayakuwa salama, yasinge kupelekea mahali pazuri. Na kwa sababu uling'ang'ania, kuna maneno walitamka, kuna maneno walitamka. Kuna vijana pia wachache mko hapa tayari mlishaweka ahadi, mmeweka ahadi. Sawa, ni kitu cha kawaida kuweka ahadi za mtu kumuoa na nini, si kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini unaweka ahadi, unajifunga kwenye ulimwengu wa roho, na yule mtu ambaye ulijifunga naye hamkufikia mahali pa kuachana kwa amani, naye akatamka maneno, tuone kama utapata mwanamke wa kumuoa. Kila mtu unayeenda kutaka kumuoa, mahusiano yenu hayadumu. Unashangaa tu kama kile kitu kinatokea, mahusiano yanavunjika. Unashangaa ni yale maneno ya yule mwanamke ambaye mlishibana sana na mkafika mahali mkaachana, yale maneno yake yanakufuatilia kwa sababu alitamka katika uchungu, na ni kweli ulivunja makubaliano yenu katika namna fulani tu ya unavyojua wewe mhusika, unajijua. Kuna namna inabidi utengeneze, kuna namna inabidi utengeneze. Kama ndani yako utasikia kwenda kusema naye vizuri, sema naye vizuri, hata kama atakuwa amekasirika, lakini omba kwanza, sali, sali. Roho wa Mungu atakuongoza namna ya kufanya zaidi, kwa sababu ni kwa faida yako. Umri umeenda, lakini uchukui maamuzi. Unashangaa ni sijui kwa nini kila kitu kiko sawa sawa, kila kitu kiko sawa, lakini uchukui maamuzi, uchukui maamuzi. Wazazi wanakuita, oh, una shida gani? Unawaambia sina shida, bado sijapata mtu. Lakini unajua kila ukienda kwa mtu, na ni zaidi ya watu watatu wanne, kila ukienda yanaanza, lakini yanavunjika. Si kwamba watu sio watu sahihi, watu sahihi kabisa, unaoendea watu sahihi, lakini yale maneno yanakufuatilia, yale maneno yanakufuatilia kwa sababu ulikuwa umekosa, na katika uchungu wake akatamka, na kwa sababu ya makubaliano yale kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinafuatilia. Lakini Mungu amesikia. Mungu anataka kukusaidia. Saa imefika, unatakiwa utoke hapo mahali, na Mungu ameachilia msaada juu yako. Sikia neno la Bwana. Bwana Yesu, naomba uponyaji kwenye hiyo miguu, kwenye haya magoti. Kazi zako zinakutaka usimame muda mrefu, lakini nashangaa ni hali tu imetokea. Si kwamba shida ilikuwa toka mwanzo au ilikuwa nayo toka zamani, hapana. Ni shida tu imetokea, lakini unapata shida sana. Unapata hata unasogeza kiti, unatamani ukae ufanye hizo kazi, na unashindwa kuelewa ni nini hii. Ni nini? Mbona mimi sikuwa na tatizo? Ni nini hichi kinatokea? Bwana Yesu anafanya kitu. Pokea neema, pokea uponyaji kwenye hiyo miguu, na yeyote mwenye shida ya miguu, damu ya Yesu Kristo ipite ikuimarishe, damu ya Yesu Kristo ikufungue. Ikiwa kuna uponyaji, ikiwa kuna shida, au ikiwa ni operation ilifanyika, au mguu ulivunjika, unachelewa kupona, damu ya Yesu Kristo ipite na iachilie uponyaji kwenye hiyo miguu. Wote wenye shida ya miguu, damu ya Yesu Kristo ipite kwenye hiyo miguu. Kama kuna nguvu za giza zilipita kwenye hiyo miguu, na achilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na achilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ipite kwenye hiyo miguu, ipite kwenye hiyo miguu kama radi, katika jina la Yesu. Pokea uhuru, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu. Damu ya Yesu Kristo ipite, damu ya Yesu Kristo ipite katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nauleta huo mgogoro wa mipaka na mgogoro wa shamba ambao Mungu kesi yake iko mahakamani. Nasema na huo mgogoro, Mungu wewe ni Mungu wa haki, ameomba rushwa hajatoa, lakini Mungu unajua kwamba hiyo haki ni ya kwake. Ninakusihi kwa rehema yako e Bwana, ninakusihi kwa rehema yako ukawe hakimu, ukawe hakimu kwenye kile kiti cha haki, kwenye kile kiti cha haki. Ninaomba ukaketi wewe, asiketi yule hakimu, hakimu yule, wewe Mungu ukaketi ndani ya yule hakimu, akapate kusimamia haki, apewe haki yake, akapate kusimamia haki, apewe haki yake. Hata kama mtesi wake ametoa rushwa au amefanya chochote cha kupindisha hiyo haki, neema yako iliyo kuu ipite na kumrehemu huyu mtoto wako aliyekataa kutoa chochote kitu kwa ajili ya kupata msaada wa haki. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nguvu za giza zilizoachiliwa kwenye ule mpaka, zilizoachiliwa kwenye lile shamba kwa ajili ya kuzuia haki yake, ninaamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu Kristo. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo mipaka, naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye ile kesi, kwenye yale mafaili, kwa mamlaka ya Yesu. Hakuna kupoteza wala kupokea, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, vielelezo vya haki, vielelezo vyake vyote vya ushahidi alivyoviweka kwa namna yoyote ile, shetani unayetafuta kuvipoteza kwa njia La Yesu Kristo wa Nazareti, na vile vielelezo na visemesha vielelezo kwenye ile faili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna kupotea wala hakuna kuchukuliwa. Na achilia malaika wa Bwana akavilinde katika jina la Yesu. Siku ya kesi, Mungu mtakatifu mwenye rehema, yeyote mwenye kesi anayedai haki yake ambaye yuko mbele ya uso wako saa hii, ninakusihi e Bwana, siku ya hiyo kesi ukamkumbuke e Bwana, hata kama kusimama katika njia zako kwenye hiyo kesi, naomba rehema juu yake, naomba rehema e Bwana, umrehemu katika hilo jambo alilofanya kuweza kumpaka haki kwa njia nyingine sio sahihi. Ninaomba e Bwana umrehemu, lakini e Mungu ninaomba mapenzi yako kwenye hiyo kesi katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kweli ana hatia, naomba umrehemu, apate rehema machoni pako katika jina la Yesu. Juu ya hiyo hukumu apate rehema machoni pako, kwa kuwa ametoa wewe kutumainia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo imfungue, damu ya Yesu Kristo imfungue katika jina la Yesu, apate haki. Mungu nakusihi Mungu kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya huyu mtoto ambaye hatembei, yuko nyumbani, lakini Mungu ninaomba kwa ajili yake ambaye amemleta kwenye maombi saa hii, yuko hapa mahali. Ninasihi damu ya Yesu Kristo ipite kwa yule mtoto na afunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu hai, akatembee, akatembee, akatembee. Mungu, yes. Tamka, e Bwana, mimi ni mtoto wako, nisaidie e Bwana juu ya mahitaji yangu, nisaidie e Bwana, ninakutumainia wewe, usiniache. Hata wale watu wanaotumika kwenye kazi zangu, ninakuomba e Bwana, mimi na hofu ya kimungu ndani yao, wasiniibie, wasimamie haki katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili yao. Wakati nikitamka haya maneno, nimeona mtu akifungua tanki la mafuta alafu akawa anatoa mafuta kwenye madumu. Sijajua ni nani anafanya biashara ya mafuta yuko hapa kati yetu, lakini nimeona mtu akiwa anatoa mafuta, mtu anatoa mafuta na ni mmoja wa wafanyakazi. Mungu anafanya kitu kipya. Roho Mungu atakuongoza kitu cha kufanya, lakini utajua hili jambo, utajua. Asante Yesu. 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 Kuna mtu uko hapo na vyombo vya usafiri unavitumia kwa ajili ya mambo ya usafiri kama kitega uchumi, lakini wafanyakazi wako uliwaambia kabisa, vyombo vyangu usitumie mambo ya nguvu za giza, ni sala basi. Lakini miongoni mwa wafanyakazi wako kuna mtu ameenda upande wa pili, ameweka vitu kwenye usafiri wako, kwenye hiyo gari, kwenye hizo gari ameweka vitu vya upande wa shetani, vinapelekea hiyo gari kuleta shida mara kwa mara. Na Mungu anafanya kitu saa hii, saa hii hataweza kuvumilia kwenye hiyo gari. Haya maombi ambayo yamefanyika hapa, hataweza kuvumilia kwenye hiyo gari, ataomba kuondoka mwenyewe, na akiomba kuondoka usimkatalie, na utaviona kwa macho ya nyama hivyo vitu utaviona, lakini Mungu ameamua kukusaidia kwa sababu unamtumainia. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. E Mungu, ninakuomba kwa ajili ya huyu mtu, ninaomba kwa ajili yake e Bwana. Ni muda mrefu amekuwa akifuatilia hilo jambo, ni muda mrefu, ni zaidi ya miaka 3 analifuatilia, hajapata haki yake, hajapata stahiki zake. Ninakuomba Mungu wa haki, msaidie, mwaka usipite apate haki zake, apate stahiki zake. Ni sehemu ya kazi aliyofanya, amestahili kupata ujira kwa kazi aliyoifanya. Mungu ninakusihi, mrehemu e Bwana, msaidie. Hata kama kuna mtu alipindisha au kupoteza stahiki zake, akamate ajulikane popote alipo na apate kurudisha hizo stahiki zake, na huyu mtu apate stahiki zake. Vielelezo vyote amewapelekea, kila kitu amewapa. Ninaomba e Mungu msaidie, msaidie huyu mtoto wako. Ana mambo mengi yamesimama kwa sababu anatakiwa hizo stahiki azipate ili aweze kufanya hayo mambo. Ninakusihi e Mungu, wewe unajua zaidi hata ya haya ninayoyatamka. Ninaomba neema yako e Bwana iliyomsaidia kutumainie, msaidie e Bwana apate haki zake. Asante Yesu kwa neema yako.
Yako. Kama kuna unaweza tu wale wamekaa wanaweza tu kukaa kuwa huru. Kuna wale ambao wana matumbo ambayo yamefungwa. Nasikia Roho akisema hayo matumbo yako wazi, yako wazi, yako wazi. Naomba unisikilize kwa makini. Mwamini Mungu. Bwana Yesu, naomba usirudie. Bwana, naomba kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, kwa mamlaka ulionipa na nafasi ulionipa kama kuhani kwa watu wako, uliyeniweka kwa ajili ya watu wako, ninatamka kwa mamlaka ya mbinguni, kila tumbo lililofungwa liachilie, kila minyororo aliyoweka yule adui kwenye maisha yake, kama mnyororo huo ulivyowekwa, na mimi ninatumia mamlaka ya mbinguni ya kufunga na kufungua. Ninafungua kila aliyefungwa sawasawa na mapenzi yako, na kila aliyefungwa na roho ya mauti, magonjwa, natangaza uzima na afya ndani yake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi mshangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa. Basi sasa hivi tunaendelea na matoleo, ni wakati wa matoleo. Karibuni.